Yes, ebana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Tuendelee kujuza na stori zote ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na zile ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu. Lakini leo kubwa zaidi ambalo tumeleta hapa ni ile listi ya mastaa 10 ambao wameweza kudeti au kutoka kimahusiano na mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana kibongobongo na hata kule mbele mbele. I mean hata nje ya nchi na vitu kama hivyo hapo. Hapa namzungumzia CEO wa WCB Diamond Platnumz. Kuna wanawake wengi sana ambao ameweza kuwa nao kwenye mahusiano, lakini kwa uchache tu mimi nimekuletea listi ya mastaa 10 ambao ameweza kuwa nao kwenye mahusiano. Na kwenye nafasi ya 10 inashikiliwa na mwanadada ambaye anafahamika kama Hawa. Wengi tunamfahamu kama Hawa Nitarejea. Ni baada ya Diamond Platnumz kupata nafasi ya kuimba naye kwenye nyimbo ambayo inaitwa Nitarejea. Hii ndio ikawa kama bahati au tusu kwa Diamond Platnumz, kwa sababu nyimbo ile ilitembea sana na watu wengi sana waliipenda. Hawa yeye alikuwa yuko pale THT, so alikuwa chini ya usimamizi wa marehemu Ruge kutoka pale THT. So combination yao au ile chemistry ya kukutana na Diamond wakatengeneza ngoma ya Nitarejea, ndio ikawa tusu au nafasi au tobo kwa Diamond Platnumz. Sasa Hawa alikuwa ana mahusiano na Diamond Platnumz kipindi hiko, hata sisi Diamond hatumfahamu. Na Hawa alitoka kimahusiano na Diamond kwa muda mrefu sana, kipindi Diamond anaenda pale THT kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi ya nyimbo na vitu kama hivyo hapo. Na kwenye nafasi ya 9 namzungumzia mwanadada ambaye anafahamika kama Penny au VJ Penny. Penny alikuwa ni mtangazaji wa kituo cha Channel 10 kwa miaka hiyo. Sasa hivi hajihusishi tena na utangazaji, anafanya biashara zake mbalimbali, haipo tena kwenye tasnia ya habari na vitu kama hivyo hapo. Penny alikuwa ni mtangazaji kipindi Diamond anaenda kuitambulisha nyimbo yake ya Mbagala. Tayari yani Penny ni star, ni mtu mkubwa tu. Diamond anaenda kutambulisha nyimbo kwa Penny, lakini mwisho wa siku wawili hawa wakajikuta wapo kwenye mahusiano. Lakini pia Diamond alishawahi kumpa ujauzito Penny, na kwa bahati mbaya ujauzito huo ukatoka kwa maelezo ya Penny. Lakini ulitoka toka vipi? Penny anaeleza kwamba Diamond alikuwa anagombana naye, so alikuwa anampiga, mwisho wa siku ikapelekea ujauzito ule kutoka. Tukiachana na Penny kwenye nafasi ya 9, na nafasi ya 8 inashikiliwa na mwanadada mlimbwende mrembo wa taji la Miss Tanzania, anafahamika kama Wema Sepetu. Wema Sepetu alikuwa ni Miss Tanzania, yeah, na alikuwa anafanya vizuri sana. So kipindi Diamond anatoka ndo tayari ashakuwa star, ikaja kuwakutanisha kuwa wawili hao wakaja kwenye mahusiano, na moja kati ya couples ambayo kibongo bongo ilisumbua kwa muda mrefu sana, wawili hao walikuwa kwenye mahusiano na watu wengi walizani kwamba inawezekana siku moja ikatokea Wema Sepetu na Diamond wakaenda hata kufunga ndoa na kuishi pamoja na vitu kama hivyo hapo. So baada ya Wema na Diamond kugombana, Diamond na Wema wakaja wakaachana. Sasa kwenye nafasi ya 7 inashikiliwa na mwanadada au video vixen na pia ni msanii sasa hivi kama Gigy Money. Gigy Money anashika nafasi ya 7 kwa listi ya wanawake ambao wametoka na Diamond Platnumz. Tumeona hivi karibuni namna ambavyo Mange Kimambi pia amejaribu kulielezea hili kwamba hawa wawili washakuwa kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Ni kweli Diamond Platnumz alikutana kwa mara ya kwanza na Gigy Money kwenye video ya kipindi anashuti video ya wimbo wake ambaye alimshirikisha Bibi Khadija Kopa, inaitwa Nasema Nawe. So humo ukimtazama Gigy Money, sio Gigy Money huyu ambaye unamuona sasa hivi, alikuwa Gigy Money fulani hivi analishepu mnene hivi, amependeza mwenyewe kipindi yupo mdogo mdogo. So Diamond akaja kupita naye. Na kwenye nafasi ya 6 inashikiliwa na mwanadada kutoka Female Gang ambaye anafahamika kama Baby Mia. Baby Mia ni mwanadada ambaye anaunda lile kundi la wanadada wawili ambao linafahamika kama Female Gang, wanaimba, wana rap, wanafanya muziki fulani wa hip hop na vitu kama hivyo hapo. Baby Mia pia ni video vixen. Sasa za chini chini ni kupe tu, Baby Mia pia alishawahi kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz. So kama ulikuwa ufahamu hilo basi ndo nakupa hapo. Na Baby Mia anashika nafasi ya 6, na kwenye nafasi ya 5 Inashikiliwa na Official Nai. Official Nai ni video vixen, lakini pia ni mtu ambaye sasa hivi muda wake mwingi sana anautumia kwenye kujishughulisha na biashara zake mbalimbali na hapa na pale. Sasa speaking about Official Nai, yeye alikuwa na mahusiano na Moni Centrozone, moja kati ya couple ambayo pia ilikuwa ina bond au ile chemistry nzuri sana ni Official Nai pamoja na Moni Centrozone, mshikaji wetu kutoka pande za Dodoma kule. Hawa wawili walikuwa kwenye penzi zito sana, lakini katikati tulikuja kuona wawili hawa ikatokea kutokuelewana, mwisho wa siku mahusiano yao yakavunjika. Sasa inavyosemekana, kile ambacho kimesababisha wawili hawa kugombana au penzi lao kuvunjika ni baada ya Diamond Platnumz kuingilia mahusiano yao. Yani Diamond alideti na Official Nai, ikapelekea Moni Centrozone kujua kile ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa, ndipo ikapelekea Moni Centrozone akampiga sana Official Nai. Mwisho wa siku Official Nai akaja akamind akasema watu wachane na nini na nini. Mwisho wa siku wawili hawa wakatengana, lakini kila mtu bado anatamani kuwa na mwenzake, lakini Diamond ndio chanzo cha wawili hawa kugombana. Na nafasi ya tano inashikiliwa na Mlimbwende, mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye kipande hiki cha Bongo, anafahamika kama Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto pia tukumbuke ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz ambaye baada ya kuwakutanisha penzi lao kuwa kimahusiano, ikapelekea Diamond kumpa ujauzito Hamisa Mobetto na akajifungua mtoto wa kiume ambaye anafahamika kama Dylan. Na penzi lao lilikuwa la siri sana kipindi Diamond anatoka na Hamisa Mobetto alikuwa tayari ana mahusiano na Zari. Sasa penzi lao likawa kuchepuka la siri, mwisho wa siku Hamisa Mobetto akashika ujauzito, baadaye akaja akajifungua na vitu kama hivyo hapo, maisha mengine yakaendelea. Na kwenye nafasi ya tatu inashikiliwa na mwanadada kutoka pande za Uganda, anafahamika kama Zari the Boss. Zari bwana ameweza kuwa kwenye mahusiano na Diamond kwa muda mrefu, kwa sababu tukisema kwa muda mrefu ikapelekea Zari kumzalia watoto wawili Diamond, ambaye na mtoto wake wa kwanza ni Tiffah na mtoto wake wa pili anafahamika kama Nilan. So ana watoto wawili ambao amezaa na Diamond Platnumz, na penzi lao lilidumu kwa muda mrefu, na kile ambacho kilisababisha wawili hao kutengana ni baada ya Diamond Platnumz kwenda kumpa ujauzito Hamisa Mobetto. Kitu hiko kilimkera sana Zari, ikapelekea mpaka mahusiano yao kuvunjika. Baada ya kuachana na Zari the Boss, kwenye nafasi ya pili inashikiliwa na mwanadada kutoka pale nchini Kenya ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Tanasha Donna naye penzi lake na Diamond lilikuwa pambe sana. Tuliona namna ambavyo Diamond alikuwa anajiachia na ikafika kipindi mpaka kuimba nyimbo kusema kwamba yeye kukutana na Tanasha Donna ndio mtu wake wa mwisho, ikiwezekana waende kuishi pamoja. Watu tunasubiria kuona ndoa kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna, lakini mwisho wa siku kile ambacho kilitokea mimi na wewe tufahamu, wawili hawa wakaachana, lakini tayari Tanasha Donna naye amebariki kuzaa mtoto mmoja na Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Naseeb Junior, ni mtoto wa kiume ambaye amezaa naye. Tukiachana na Tanasha Donna, kwenye nafasi ya kwanza inashikiliwa na mwanadada ambaye anafahamika kama Zuchu. Zuchu ni mtoto wa malikia wa taarabu nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Khadija Kopa. So Zuchu alienda WCB kwa ajili ya kusainiwa kama lebo, ameenda pale kwa ajili ya mambo yake ya kimuziki. Mwisho wa siku ikapelekea wawili hawa kujikuta wameingia kwenye penzi zito, na mpaka sasa hivi Diamond Platnumz yuko na Zuchu bado kimahusiano, lakini pia ni kama msanii wake kwenye lebo yake. So hiyo ndio listi ya mastaa 10 ambao ameweza kutoka nao kimahusiano Diamond Platnumz, au listi ya wasanii 10 ambao Diamond Platnumz ameweza kutoka nao kimahusiano. So kuna wengine ambao amezaa nao na wengine hajazaa nao. So kama bado hujasubscribe, mimi nikuombe tunaweza kusubscribe, lakini usisahau kubonyeza alama kengele. Itakusaidia kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Chao.